Kukaribisha kwa neno la siku ya leo. Karibu sana. Nataka tusome kutoka kwa kitabu cha Waefeso sura ya 5 mstari wa 18. Tuone vile Paulo alivyowaandikia ndugu zetu wa kanisa la Efeso, akiwa angetaka waweze kujua neema iliyopo ndani ya kujazwa na Roho ama kulewa na Roho. Ukisoma tafsiri zingine za Kimombo zinasema mlewe, mlewe na Roho. Lakini naona hapa katika Biblia yangu imesema bali mjazwe na Roho. Nataka tusome tusikie vile Paulo alikuwa na wasihi wapendwa wa kanisa la Efeso. Kama vile neno linavyosema ya kwamba mambo yote yaliyotendeka hapo awali yalitendeka tuweze kujifunza nayo. Hakuna jambo mpya hapa duniani. Sulemani akasema mambo yale yaliyopo ndiyo yaliyokuwepo, yale yatakuwepo baada ya sisi ndiyo yale yaliyopo. Hakuna dhambi ngeni, hakuna wema utakuja naye useme sasa nimevumbua. Kwa hivyo ikiwa hili neno liliandikiwa wapendwa wa kanisa la Efeso, basi tunafaa kujifunza kutoka kwake, kwa sababu neno linasema ya kwamba Yesu ni yule yule jana, leo na hata milele. Neno lake halibadiliki. Mungu ni yule yule, habadiliki. Neno lake halibadiliki, hajuti aliyosema. Hana sababu, ni kwa sababu yeye amekamilika. Efeso sura ya 5 mstari wa 18. Tena msilewe kwa mvinyo ambamo mna ufisadi, bali mjazwe na Roho. Kwambia tafsiri Kimombo inasema bali mlewe na Roho. Msilewe na mvinyo, bali mkilewa na mvinyo pale ndani pako na ufisadi, matabia baya, hakuna kujizuilia, tenda maovu, sababu ule mtu amelewa hajielewi, mambo anayosema haelewi, anayotenda haelewi, ni kwa sababu anaelekezwa na mvinyo. Na mtu akiwa anaelekezwa ama anaongozwa na mvinyo ama pombe, basi yule mtu si yeye tena, mvinyo ama ni pombe inayofanya kazi ndani yake. Basi Paulo akataka kulinganisha ile ulevi ama ile kuelekezwa ama kuongozwa na mvinyo ama pombe, akalinganisha na vile vile hata sisi tutake kutamani kuleweshwa, kulewa ama kuongozwa na Roho wa Bwana. Kwa nalinganisha huu mfano ulevi wa pombe ama mvinyo na kulewa ama kujazwa na Roho Mtakatifu, ile ubatizo wa Roho Mtakatifu mpaka tujae pomoni. Neno linasema ya kwamba tunda la Roho ni kwa kila aina ya wema. Yaani tunda lake linazaa kila aina ya wema na kila aina ya utakatifu ama haki na kila aina ya kweli. Hiyo ndivyo neno linavyosema ya kwamba tunda la Roho ni katika kila wema, kila haki, kila kweli, yaani mambo yote mazuri. Roho wa Mungu tunda analozaa Ni mambo mazuri matamu, mambo mema. Neno linasema ya kwamba Mungu ni mwema na yeye hutenda wema tu. Hana uwezo, haimo ndani yake akaweza kudanganya, haimo ndani yake akawa mbaya. Hata Yakobo mahali pengine anasema haimo ndani yake, hawezi kumjaribu mtu yeyote, hata hawezi jaribiwa na maovu ama dhambi. Vile vile mtu hawezi tenda mema, kumradhi, mtu hawezi tenda maovu ama kusema maovu ikiwa basi hakuna roho anayemuongoza ndani yake. Neno linasema katika kitabu hicho hicho tu cha Waefeso ya kwamba iko roho atendaye kazi ndani ya watu wote ambaye ni waasi. Na Paulo anakiri, anasema ya kwamba sisi zote tulitembea, tulienenda, tuliongozwa na huyu roho. Posa sisi zote tulitembea kwa tamaa za kimwili. Paulo anakiri, anasema hakuna mtu yeyote huzaliwa akiwa ameokoka, si mimi, si wewe, hakuna. Wote ni wenye dhambi, wote wamepungukiwa, hakuna atendalo mambo mema. Wote kutoka Adamu mpaka kila mtu atakayeishi dunia hii, hakuna mtu afaaye. Mmoja peke yake ambaye ni Yesu Kristo. Wengine wote washaikuwa wameonja dhambi, washaitenda dhambi, ni watenda dhambi. Hata mtoto hamfunzi dhambi, huzaliwa akiwa na dhambi. Hakuna mtu mfunza kukataa mwingine, anajipenda, analia, mtu akimkaribia ananyamaza, akiondoka analia tena, ukimpea kitu anashika, anakatalia. Hakuna mtu mfunza kutenda dhambi, huzaliwe hivyo. Kwa hivyo kila mmoja ashawahi onja dhambi. Paulo anasema sisi zote bila hata mmoja kusazwa, tulienenda, tulitembea tukiwa tunaelekezwa na huyu roho wa kuasi, spirit of disobedience, ndiye afanyaye kazi kumradhi, ndani ya watoto wote wa kuasi. Tunaona ya kwamba yule roho akiwa ndani yetu, basi uasi ni kawaida, ni tunda lake, ni matokeo tu, ni automatic. Ongea vibaya, hata ukiona ameongea vizuri ama ametenda mazuri, ni kwa hila tu, kama vile Mafarisayo waliishi. Siku moja Yesu Kristo akawakemea, akawaambia, nyinyi waovu hawa, nyinyi ambaye ndani ya mioyo yenu ni waovu, mtawezaje kusema jambo lolote nzuri? Wacha kutenda. Tazamaji, hakuna mtu aliye na uwezo wa kusema ama kufanya jambo lolote nzuri ikiwa yule roho aliye ndani ya moyo wake sio Roho Mtakatifu, Roho wa Mungu. Yesu Kristo akasema ya kwamba ukitaka tunda liwe nzuri, badilisha mti. Ukitaka maneno yawe mazuri, ukitaka matendo yawe mazuri, badilisha roho. Ana Yesu asifiwe. Lazima Roho ambaye ni mtakatifu awe ndani yetu ndio tuweze kumtumikia Mungu. Neno linatuambia ya kwamba hakuna awezaye kusema Yesu Kristo ni Bwana kwa kweli kutoka kwa moyo wake asipokuwa ni kwa usaidizi wa Roho Mtakatifu. Huwezi tamani hata kusoma neno la Mungu ikiwa hauna Roho Mtakatifu. Huwezi tamani kuomba. Utajaribu, utakimbia, utapiga magoti, lakini kujifanya tu ni kwa hila, shindana na wengine, ama ni mtindo wa kanisa lenu. Pengine umeahidiwa kitu, ama pengine ulisikia mwingine aliomba kwa njia fulani, ama masaa fulani, ama mara fulani, kasikia alibarikiwa na gari, na wewe kwa kuiga, kwa kutokana na wivu ukakimbia, kwa kujiambia ukaenda ukajaribu, lakini kutamani kutoka kwa moyo hakuna. Ni kwa sababu hakuna mtu awezaye kutamani mema, kusoma neno la Bwana, kuomba, kuita Yesu Kristo ni Bwana, hata kwenda kanisani kwa kweli, ikiwa hajaongozwa na Roho wa Bwana. Wengi wetu tunakimbia pale kanisani kwa sababu ni mtindo. Wengine wetu tunaogopa mabwana zetu, mabibi zetu. Wengine wetu pengine ni marafiki wetu wako mahali pale, watu wa mahali nafanyia kazi wanaenda mahali pale, sababu zingine zote isipokuwa sababu ya mioyo yetu. Hatuna msukumo, hatupendelei kutoka kwa moyo, hatuongozwi na Roho wa Mungu kuelekea mahali pale. No wonder tukifika mahali pale moyo hauko hapo. Naenda pale kutazama mitindo, naenda pale kutazama wengine, kutamani vitu vya wenyewe, kutamani wale wengine, kila aina ya vituko, kwa sababu moyo haumo kanisani. Mwili kweli uko mahali pale, lakini moyo hauko mahali pale. Hii ni shetani amekuja na ujanja yake na uongo wake, ametuhadaa ya kwamba unaweza kuwa Mkristo bila Roho wa Bwana, unaweza kumwabudu Mungu bila usaidizi wa Roho wa Bwana, unaweza kukimbia ukaomba, ukajificha mahali ukaanza kuomba bila kuelekezwa na Roho wa Bwana. Haiwezekani. Unaweza kumtolea Mungu bila Roho wa Bwana. Kumbuka iko mtu alienda kumtolea Bwana, alienda kutolea Mungu matoleo yake baada wakati waliuza shamba lao, Anania na Safira walikuwa pengine wameona akina Barabas wameenda wameuza ploti yao ama shamba yao, kuja wakamtolea Mungu, kwa sababu wale walikuwa wameelekezwa na Roho wa Bwana. Wakaona hivyo Anania na Safira wakakimbia wakauza kipande chao cha ardhi, wakashindwa kumtii, wakashindwa kufanya hivyo kutoka kwa moyo, ndiposa wakaondoa sehemu ya zile pesa wakaficha, na hakujua ya kwamba jambo lolote ulifanyalo bila imani ni dhambi. Wakati walienda mahali pale wakapeleka zile fedha, Petero akawauliza, hii ndiyo pesa yote ile mliouza kile kipande cha ardhi? Wakadanganyana. Na pale pale tukaona wakakumbana na mauti yao, kumradhi. Huwezi kumtumikia Bwana bila kuelekezwa na Roho wake. Na ni ujazwe vile ambavyo tumejazwa, vile ambavyo tumeleweshwa na huyu Roho, ndivyo bado tunaenda kumtumikia Mungu bila kujijali, bila hila yoyote kutoka kwa moyo. Ni kwa sababu tunda lake ni katika mambo yote yaliyo mema, mambo yote yaliyo ya kweli, mambo yote yaliyo ya haki. So swali ni hili, mtazamaji, huyu Roho ambaye ni Roho Mtakatifu, Roho wa wema, tunda lake la kila aina ya wema, uko naye ama unamtumikia Mungu kwa nguvu zako na uwezo wako, kwa mawazo yako, kwa hekima yako, ama ni mtindo, ama umetishiwa maisha?
Sababu zingine zote bila, lakini sio msukumo wa moyo. Huyu ni mtego wa shetani kwa nyakati hizi za mwisho. Anashinda watu wakisema nimeokoka bila Roho wa Bwana. Anashinda watu wakisema nitajifunga siku 10 bila Roho wa Bwana. Anashinda watu waseme nitatolea Mungu bila kushawishiwa na Roho wa Bwana ndani ya moyo wao. Hawana shida hata kusoma neno la Bwana bila kutaka kutoka kwa moyo. Hawajashawishiwa, hawana yale mapenzi. Nimekuelezea hapo mwanzo ya kwamba jambo lolote unalotenda bila kuelekezwa na Roho ama bila imani ni dhambi. Hata kusoma neno la Bwana, kutoa matoleo, kuimba kwa kwaya, kuhubiri kama vile nahubiri, bila kuelekezwa na Roho wa Bwana ni dhambi unatenda. Na nikakupea mfano wa Anania na Safira. Neno linasema ya kwamba kutoka hapo baada ya kifo chao hakuna mtu mwingine alikimbilia kujiunga na wao, kwa sababu walijua ya kwamba hapa sasa hakuna mchezo. Posa nakuja na huu ujumbe ndio tuweze kujitahadhari. Pia enenda uwaulize vijana wale saba, vijana wa kuhani Skefa, walijaribu kwenda kumtoa pepo ndani ya mtu bila imani, bila kuelekezwa na Roho. Kamwambia ya kwamba, akimkemea yule pepo, katika jina la Yesu Kristo, yule ambaye Paulo anayehubiri, tunamwamrisha mtoke. Wale pepo wakawaelezea, Yesu Kristo tunamjua, Paulo tunamjua, lakini nyinyi ndiye nani? Wakacharazo, wakachapwa, wakakimbia wakiwa uchi. Huwezi fanya mambo ya Mungu, huwezi kumtumikia Mungu, huwezi kumuomba Mungu, huwezi hata kumtolea, huwezi hata fanya jambo lolote, hata wazo moja la wema, ikiwa si Roho wa Bwana amekusaidia. Neno linasema hata kuomba hatujui. Hata jambo la kuomba, utaomba nini hauelewi usiposaidiwa na Roho wa Bwana. Nataka tuombe na wewe mpendwa mtazamaji, kwa sababu hii ni ishara ya nyakati za mwisho. Watu watakuwa na aina ya wokovu, aina ya utauwa ambao si wa kweli. Nataka tuombe na wewe mahali popote ulipo, ndio uweze kuona need ama haja ya kujazwa na Roho. Paulo akapitia mahali pamoja akakuta watu walikuwa wamehubiriwa na wanasema wameokoka, washaamini. Akauliza, na je, mlipokea Roho? Wakamwambia, sisi hata hatujui hiyo ni nini ama hauo ni nani. Akamwauliza, basi mlibatizwa ubatizo gani? Hivyo ndivyo pendwa tulivyo siku ya leo. Tuko kanisani tumejaza huko kweli, lakini swali ni hilo hilo. Je, umejazwa na Roho wa Mungu? Wacha kuleweshwa. Je, umejazwa na Roho wa Mungu? Nimeulize kama vile Paulo aliuliza wa Korintho, akamwambia hata tujawaisikia hiyo ni nini ama huyo ni nani. Akauliza, basi ni ubatizo gani hiyo mlibatizwa naye? Wakasema tulibatizwa na ule ubatizo wa Yohana Mbatizaji. Tulitubu tu, lakini hatukupokea Roho wa Bwana. Hiyo inaweza kuwa ndiyo hali yako siku ya leo. Na mtu hupokea Roho wa Bwana namna gani? Kwa sababu Roho wa Bwana ni karama.
Mtu hupokea Roho wa Bwana akishamwamini kwa kweli Bwana Yesu Kristo. Roho wa Bwana ndiyo ushahidi ya kwamba umempokea Yesu Kristo kwa kweli. Kwa hivyo ikiwa hauna Roho wa Bwana, hauna Yesu Kristo. Na ukiwa hauna Yesu Kristo, hauna Roho wa Bwana. Nataka tuombe na wewe, hata wewe pengine unasema nimeokoka miaka mingi lakini sina huyu Roho. Na mtu akiwa na huyu Roho hujua. Ni kama vile tu pengine mtu ameenda amekula chakula, sikia tumbo lake limeshiba. Yule mtu hujua ya kwamba yeye ameshiba. Hata ukija na maneno gani ya kukanusha ile hali, yeye ameamini, hawezi badilika. Vile vile tu mtu aliye na Roho hujua, kwa sababu yule Roho huingia ndani yake. Nani huyo hajui kitu kimeingia ndani yake, ama mtu ako ndani yake? Pengine pale umeshampokea Kristo, lakini hauna ule Roho. Pengine iwe ni kuamini kwako hakukuwa kuamini kwa kweli. Nataka tuombe na wewe. Na yule ambaye amepokea Roho Mtakatifu, iko kiwango kingine pia. Hata na mimi namlilia, namwambia nijaze zaidi, nileweshe, niwe natenda mema, naongea mema bila kufikiria ama kupanga, kwa sababu huyu Roho amenilewesha. Nataka tuombe na wewe. Mfalme, katika jina la Yesu Kristo, asante kwa neema yako, neema ya wokovu, neema ya kuamini, neema ya kupokea Roho wako, neema ya kujazwa na kuleweshwa na Roho wako uliotupa wakati huu. Tuteremshie kila mmoja kama vile ulivyowateremshia Wakorintho pale. Wakati Paulo aliwauliza, je, mlipokea Roho Mtakatifu wakati mlipoamini? Bwana, wengi wetu hatujapokea, hatujui hata huyo ni nani. Nyakati hizi za mwisho, shetani na hila zake ametuhandaa. Tusitake kumtamani Roho wa Bwana, ili hali wale wote ambaye hawaongozwi na Roho wako si wana wako. Turehemu Bwana, tupe Roho wako Mtakatifu, tujaze, tuleweshe, ndio tuweze kukutumikia na kutembea katika tunda la kila kweli, tunda la kila wema, tunda la kila haki. Katika jina la Yesu Kristo tumeomba na hata kuamini. Amen. Asante sana msikilizaji ama mtazamaji, nashukuru kwa kutuchagua. Barikiwe sana, barikiwe sana. Thank you very much.